Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond bana ambaye ni CEO wa Wasafi kufunguka, na hii ni baada ya maneno kuwa mengi kutoka jamii baada ya Zuchu bana kutangaza kurudiana bwana mkubwa Diamond, na hii ni kutokana na yeye mwenyewe mwanadada Zuchu bana kipindi fulani hivi kututangazia kwamba ameamua kuachana bwana mkubwa Diamond, kila mtu aishi maisha yake, kwa maana kwamba maneno yamekuwa mengi sana kutoka jamii, mara Zuchu king'ang'anizi, mara Zuchu king'ang'anizi, kwa maana kwamba amekuwa akimng'ang'ania bwana mkubwa Diamond. Sasa kitendo cha Zuchu bana kutangaza kwamba ameamua kuachana bwana mkubwa Diamond, alafu baadaye kutangaza kwamba amerudiana, baadhi ya mashabiki bana wamezungumza maneno mengi sana tokea wiki iliyopita mpaka wiki hii bana. Story ni moja tu ikimhusu bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi na mwanadada Zuchu. Hii ni baada ya Zuchu bana kutangaza kurudiana na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Sasa wapo mashabiki ambao waliamini kwamba Diamond na Zuchu bana wamekuwa wakitengeneza tu haya ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond kuonekana kwamba kama vile haoneshi ushirikiano hivi kwa mwanadada Zuchu, lakini Zuchu yeye ndiye ambaye amekuwa akilizungumzia hili swala mara kadhaa kwa mzee mzima Diamond. Lakini pia baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba wamekuwa wakimshangaa Zuchu mara kadhaa anapoonekana bwana mkubwa Diamond kwenye video clip, Diamond na Zuchu bana, Zuchu inaonekana kwamba kama vile akimforce bwana mkubwa Diamond mara kupiga naye selfie. Sasa kama mtu ni mpenzi wako, kwa nini unakuwa mara kadhaa unakuwa wewe ndiye ambaye umekuwa ukitaka kupiga naye selfie kama vile mgeni kwako? Ni kitu ambacho kimekuwa kiwashangaza sana baadhi ya mashabiki, na hata wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, ukitaka kuamini hili, jaribu kufuatilia video clip za mwanadada Zuchu na mzee mzima Diamond wanapokuwa kwenye maeneo mbalimbali ya starehe, utakuja kuona kwamba mwanadada Zuchu ndiye ambaye amekuwa kama vile ana force hivi katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond, na tunaona mara kadhaa akitoa simu kutaka kupiga naye selfie bwana mkubwa Diamond, mara sijui akimkiss na nini, na yote haya yanaonekana tu kwamba kuwaaminisha watu ya kwamba yeye na Diamond wapo katika mahusiano. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Diamond siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania, kiukweli kimewashangaza watu wengi sana kusema kwamba huenda ikawa labda hii ni kiki, au kama sio kiki basi huenda ikawa labda Zuchu ndiye ambaye amekuwa akilazimisha mahusiano kwa bwana mkubwa Diamond. Diamond bwana, kwenye hii interview amekuwa akiulizwa na moja ya mwandishi wa habari hapa nchini Tanzania kuhusiana na hili ambalo linaendelea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba yeye na Zuchu ni mtu na mpenzi wake. Kwanza kabisa Diamond alikataa kusema kwamba yeye na Zuchu sio mtu na mpenzi wake, ila kinachoendelea hapo ni kwamba yeye na Zuchu wanafanya kazi. Lakini vile vile alipoulizwa kuhusiana na kwamba kipindi kile ambacho mwanadada Zuchu amekuwa akitangaza kusema kwamba yupo katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond, Diamond alikuwa tayari kuzaa na mwanadada Zuchu au Diamond alikuwa tayari kufunga ndoa na mwanadada Zuchu, kitu ambacho Diamond alijibu ni kwamba kwanza yuko tayari kuzaa na mwanadada Zuchu kwa sababu sio mpenzi wake, lakini pia ukiachana na hilo kufunga naye ndoa, huwezi kufunga ndoa na mtu ambaye sio mpenzi wako. Kwa hii kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond bado inaendelea kuwachanganya watu wengi sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya Zuchu na Diamond. Mbona mara kadhaa wamekuwa wakikataana, mara wakikubaliana kuonekana kwamba wapo katika mahusiano, mara baadaye tunakuja kuona kwamba wanatangaza kwamba hawapo katika mahusiano. Lipi tuliamini hapa? Na siku ya jana pia tumeona kitu cha kushangaza zaidi ni kwamba mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter alizungumza kusema kwamba hiki ambacho kinaendelea hivi sasa baina ya Diamond na Zuchu sio kiki tena, bali ni kweli, kwa sababu Diamond bana kumbe ana mpango wa kumuoa mwanadada Ali ambaye ni mtangazaji wa Wapo Wasafi, na mwanadada Zuchu kama vile alimind hivi kuona Diamond anataka kufunga ndoa na bidada Alia, wakati yeye ametumia nguvu kubwa sana kuona Diamond kwa muda mrefu, na ndio maana Zuchu kama vile alimind na kureact hivi kuondoka kwa Zanzibar, alafu alivyoona bwana mkubwa Diamond yuko serious kutaka kumuoa mwanadada Alia, yeye mwenyewe Zuchu amejirudisha kwa bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba Diamond kama vile anamkataa Zuchu kusema kwamba wapo katika mahusiano, ni swala ambalo kama vile bado linaendelea kuwashangaza watu wengi sana, na wengi kusema kwamba Diamond na Zuchu bwana, hizi ni kiki tu ambazo wamekuwa wakizitengeneza ili waweze kujipatia kipato kwenye mitandao ya kijamii. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini baadhi ya mashabiki wameendelea kuwarushia maneno Diamond na Zuchu kusema kwamba hizi kiki zao za kipuuzi ambazo wamekuwa wakiziendekeza kwa mitandao ya kijamii soon as possible zinaenda kuwapoteza, kwa sababu hivi sasa bana kwenye industry ya muziki kama vile bwana mkubwa Diamond ameanza kupotea hivi, sio kama zamani bana. Diamond amekuwa ni mtu ambaye akiacha hit song kila mara, lakini kwa hivi sasa bana Diamond tunaona kwamba ili aweze kuachia hit song inamchukua muda mrefu sana, ndio baadaye anakuja kuachia hit song, kwa maana Kwamba lazima atengeneze mara makiki watu waweze kumfuatilia zaidi, ndipo hapo ambapo anaweza kaachia hit song. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho amekuwa akifanya bwana mkubwa Diamond ni kama vile tu kutengeneza mazingira ya kutafuta kiki mtandao wa kijamii tu ili aweze labda kuachia hit song kama ilivyokuwa kawaida lake. Lakini bado mashabiki wamezungumza sio kwamba huenda tu ikawa labda kile ambacho kimezungumzwa na baadhi ya mashabiki ya kwamba Zuchu ana mpango wa kuachia album yake ya kwanza hapo Wasafi, huenda ikawa labda ndicho kinakaribia kutimia, kwa sababu hizi kiki ambazo zimekuwa akiziendekeza zimekuwa kama vile zimezidi hivi sasa. Mara ionekana kwamba wanatangaza wameachana, mara bado wanarudiana, mara Diamond aseme ya kwamba hayupo katika mahusiano na Zuchu. Kwa hiyo yote haya ni kutengeneza tu attention kwa baadhi ya mashabiki ili waendelee kufuatilia muziki wa bwana mkubwa Diamond, lakini pia waendelee kufuatilia muziki wa mwanadada Zuchu bana, ambao wote hawa ni wasanii kutoka kwenye record label ya bwana mkubwa Diamond. Hapa nazungumzia Wasafi Classic Baby bana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond kusema kwamba Zuchu sio mpenzi wake, hawana mpango wa kuzaa, lakini pia hawana mpango wa kufunga ndoa. Huwezi kufunga ndoa wala huwezi kuzaa na mtu ambaye sio mpenzi wako. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond kwenye interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania alipohojiwa siku ya jana baada ya maneno kuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii kwamba yeye na Zuchu kwamba wamerudiana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend kama nilivyokuambia hapo na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu ya kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond? Unaamini kwamba ni kweli Zuchu na Diamond sio wapenzi, kwa maana kwamba wamekuwa wakitafuta trending kwenye mitandao ya kijamii, na unadhani kwamba hiki ambacho Diamond anakifanya na mwanadada Zuchu kutafuta trending mitandao ya kijamii kupitia masuala yao ya mapenzi, unahisi kwamba ni mambo ambayo wanastahili kuendelea kuyafanya au inabidi wastop kufanya hivi vitu kwa sababu vinadumaza muziki wao? Drop your comment hapo chini kwenye comment section. Tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.